Shalom, shalom. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa ushuhuda kwa yale mambo ambayo Yesu alinitendea. Haleluya. Mimi kabla sijafika mahali hapa nilikuwa Muislamu, lakini baadaye nikaenda kwenye Ukatoliki baada ya kuolewa, then nikaokoka. Baada ya kuokoka nimepitia shida nyingi sana. Lakini katika zile shida zote nilizozipitia nilimtazama Bwana, sikumwangalia mwanadamu. Hata ndugu zangu waliponitenga, mama yangu aliamua kuniacha, akaona kwamba sifai kwa ajili ya wokovu, lakini mimi nilisimama imara. Hata mume wangu aliponiacha akawa ananifanyia vitu vibaya, lakini mimi nilikubali kusimama na Yesu. Baada ya kuokoka katika kanisa la TAG, nikaona kwamba misingi yao haiendani na misingi ya Biblia. Kuna baadhi ya vitu wanafata, lakini vingine hawafati. Kwa hiyo mimi baada ya hapo nikamuomba Mungu akanipa kibali, nikaingia katika kanisa la Kanani Bible Church. Lakini nilipitia maisha magumu, japokuwa nilikuwa ni mtumishi wa serikali, mimi ni afisa kilimo, lakini pia na mume wangu ni mchungaji, lakini pia ni mwalimu wa sekondari. Lakini tulikuwa tunapitia maisha magumu sana, shetani alivuruga kabisa uchumi wetu. Lakini baada ya kuingia katika kanisa la Kanani Bible Church, tukaanza kuhudhuria semina, alianza kuhudhuria mume wangu. Baadaye mimi nikawa naona kama vile ni mateso, kwa sababu nilikuwa tunaona kama tunapoteza pesa nyingi kwa sababu ya kuja kwenye semina, kwa sababu tunatoka mbali kule Morogoro. Lakini ilipofika mwezi wa 6 mwaka huu, niliamua kutoka moyoni mwangu, nikasema na mimi safari hii ninaenda kwenye semina. Lakini kabla tujafika kwenda kwenye semina, nilisema tunaenda kwenye semina, lakini hatutapanda magari ya kutoka sehemu yoyote ambayo yamekodiwa. Nikasema Mungu utupe gari letu la kutoka mkoa wa Morogoro, na kweli Mungu alifanya hivyo.
Makofi, acha wivu. Ndio.
Lakini pia wakati tunakuja kwenye huduma, kwa kuwa mimi ni mama mchungaji na mume wangu ni mchungaji, tulikuwa na watendakazi ambao hawakuwa na uwezo kabisa wa kulipa chochote. Lakini na sisi pia tulikuwa hatuna pesa mfukoni. Nikamwambia mume wangu, twende tukakope pesa. Tukakopa pesa shilingi 800,000 kwa ajili ya kuja kwenye semina na kulipia watendakazi wengine. Basi tukaja mpaka hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na baada ya kusimama kwenye kazi ya Mungu sawa sawa, si tulivyokaa siku ya kwanza, siku ya pili, wale madereva ambao tulikuja nao, kuna makubaliano ambayo tulikubaliana, lakini baadaye wakatugeuka. Kwa baadaye deni likawa kubwa kama kwenye milioni 2 na point hivi kwa ajili ya kulipia pesa ya gari, pamoja na wengine wametoa. Lakini sisi tulibeba ule mzigo, hatukuona tatizo lolote. Sasa wakati tumefika hapa, ile siku ya 3 ya mkutano, Mungu akanipa muujiza. Nikakutana na askofu wa Uingereza, naye baada ya kuongea naye mawili matatu akaniambia kwamba kuna maeneo nimtafutie. Nikamtafutia maeneo, lakini akaniambia kwamba nitakaporudi nyumbani amechukua mawasiliano yangu na mimi nikachukua mawasiliano yake. Akaniambia kwamba kuanzia sasa ninakuwa na mifugo yangu, nataka wewe uwe daktari wangu na nitakuwa nakulipa kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo mimi nikawa nimefurahi na tukawa tumekubaliana. Lakini nikwambie kitu mpendwa, Yesu wa Kanani anatenda kazi. Kwa sababu wakati nimekuja hapa, pamoja mimi ni mtumishi wa serikali na mume wangu ni mtumishi wa serikali, nilikuwa natumia simu cha tochi. Shetani jinsi alivyovunja uchumi wangu na kuharibu kabisa. Lakini baada ya kutoka kwenye semina, yule askofu aliweza kunitumia pesa, nikanunua simu kubwa, na kuanzia pale baraka zangu zikafunguka, hata kazini nikapandishwa cheo na vitu vingine vyote vikafunguka. Haleluya. Kwa hiyo nimekuja kumrudishia Mungu shukrani. Lakini nataka niwaambie jambo moja. Hata unapotoa pesa yako ya nauli kuja kwenye mkutano wa injili kama huu, ujue kwamba hujapoteza, umeweka akiba kwa Mungu. Lakini pia katika maisha yote tulikuwa tunapitia, nimshukuru sana askofu wa mkoa wa Morogoro, Askofu Koleta, pamoja na uaskofu, lakini ni mama mlezi. Wakati mwingine alikuwa akija, tunapitia maisha magumu, tunakula kande za mbaazi, lakini alitukumbatia na alitutia moyo na kutusaidia.
Haleluya.
Sikiliza maneno haya. Not hapa jambo moja muhimu sana. Ukitoa fedha kuja kongamano, conference kama hii, hujapoteza, umewekeza kwa Mungu. Kuna watu wanalipa hela wanaenda kwa waganga, wanapoteza malaki kwa mamilioni. Lakini kwa Yesu upotezi. Mungu kamtoa chini chini chini, kampeleka juu. Pamoja alikuwa ni wafanyakazi wa serikali, lakini walikuwa hawana kitu, wamejaa madeni, wana mikosi, wanatumia katochi za simu. Lakini leo baada ya kuhudhuria makongamano, leo ana smartphone. Leo ana mshahara mzuri, kapanda cheo. Mtafute Yesu. Ukikimbia kwa maji na mafuta, mikosi inaongezeka. Ukikimbia kwa Yesu, maisha yako yanakuwa barabara. Leo mama na mme wake wana neema. Mchungaji njoo, Mvumelo. Yuko hapa au yuko? Nizania kwenye nguruwe kule nje. Hawa wote ni graduate. Huyu ni mwalimu wa sekondari, amemaliza chuo, lakini maisha yalikuwa down down down. Amina. Leo maskini mchungaji hana, bado unalia umaskini tena?
Kusema ukweli, haleluya. Kwanza cha kwanza nishukuru wazazi nilio nao wa kiroho, askofu wangu mkuu na Askofu Koleta. Hawa ni walezi ambapo unapokwama kimawazo kwa namna yoyote, hawatakupa maneno ya kukatisha tamaa, bali watakufariji na kutia moyo. Mimi ni graduate wa degree. Kipindi naanza mshahara wangu ulikuwa ni shilingi 730,000. Lakini nilikuwa shetani alipoingilia uchumi wangu, kabla ya hapo nilikuwa naishi Arusha Loliondo, mke wangu anaishi Sikonge. Wakati huo tunakaa sehemu mbili, nahudumia familia mbili, na tulikuwa tuna uwezo mzuri na uchumi mzuri kiasi kwamba hata Sikonge nilinunua maeneo mengi tu, na nilikuwa nimepanga kuwekeza Sikonge. Tulipohama kuingia mji wa Mvomero, kwa kweli tulikumbana na mazingira magumu sana ya maisha, kiasi kwamba nilitoka kutumia simu ya smartphone nikawa natumia simu ya Tecno ambayo imefungwa na rubber band. Kwa kweli niliishi maisha mabaya sana. Inafika wakati nilijikuta madeni yamenizunguka kiasi kwamba hata mshahara wangu, ile kadi nilikabidhi kwa wale wanaita nini, kausha damu. Mwisho wa siku mshahara unatoka, kinachoingia mfukoni ni shilingi 6,000. Ndio nachochukua. Hebu fikiria mwezi mzima utaishi kwa shilingi 6,000. Na nilipokuja kuokoka bado mambo yalikuwa ni magumu, kwa sababu unajua darasa la Mungu ni darasa gumu, kiasi kwamba unaingia kwenye wokovu hautakutana na la mpaka uthibitike kwenye shida zako. Nimepitia shida lakini sikurudi nyuma. Nakumbuka siku moja nikiwa mgodini, wakati ambapo ndugu zangu wamenigeuka, kila mmoja amenigeuka. Hadi bosi niliyekuwa naye huko alikuwa ananiona ni wa ajabu. Nikiwa mgodini kwenye machimbo, nipo ni mwalimu wa sekondari lakini naenda machimboni. Nikakaa porini, nilikuwa napenda kwenda kuomba kwenye milima. Nikajiuliza kwa nini nimeokoka ili nipate shida? Lakini baadaye sauti nyingine ikaniambia, je, uliokoka kwa ajili ya watu au kwa ajili ya Mungu? Nilipolitambua hilo nikasema sitamwacha Yesu. Lakini kingine nataka niwafundishe kitu kimoja. Kwenye utoaji wa zaka, ukitoa zaka kwenye madhabahu isiyo sahihi, hautapata baraka bali utapata laana. Tulikuwa tunatoa zaka ambayo inaenda kununua vipodozi vya saluni. Kwa kweli hakukuwa na baraka, maisha yaliendelea kuwa magumu. Lakini niwaambie kitu kimoja, baada ya kujiunga na Kanani, nilipoanza kuwa chini ya utaratibu wa Kanani, Mungu alifungua mambo mengi ambayo siwezi nikaeleza kwa kuwa muda hautoshi. Niliibiwa ng'ombe, tuliibiwa ng'ombe.
8 siku moja. Nakumbuka baba nilimpigia simu, tumeibiwa ng'ombe. Akasema mwanangu usikate tamaa. Tukaombewa tukaacha. Tafuta ng'ombe hamna. Kila anayekuja, ule ulikuwa ni mtihani. Kila anayekuja anakwambia ili umpate ng'ombe kuna mganga fulani aje hapa umpate mtoto ambaye hajatahiriwa, sijui afanye nini. Nikamwambia kama huyo ng'ombe ndio anatafutwa hivyo, ng'ombe walikuwa 8. Nikasema hao ng'ombe siwataki. Haleluya. Tulipokaa kumwangalia Mungu, tukapata pikipiki boxer mpya na mambo mengine yakafunguka. Kwa kweli siwezi kueleza. Lakini sasa watoto wangu walikuwa wanavaa nguo zimechanika makalioni, sasa hivi wanavaa vizuri. Mimi mwenyewe nilikuwa navaa suruali moja wiki nzima, lakini sasa hivi Mungu ni mwema. Haleluya. Siwezi kueleza kwa sababu hata kunitazama mnaona. Mungu wa mbinguni kwa kweli sitomwacha huyu Yesu. Amina.
Makofi na vigelegele. Alipohama kutoka kwenye madhabahu ambayo sio sahihi kwenye matoleo yake, akatoa sehemu sahihi, leo amebarikiwa. Unayo furaha Pastor?
Nina furaha isiyoelezeka kwa sababu kwa kupitia kuwepo katika madhabahu sahihi, na hata sikuwa na fikra ya kuwa mtumishi wa Bwana, lakini maono alipokuja ya kuwa mtumishi wa Bwana, nilipotumika, niseme tu kimoja, ndani yangu Mungu akafanya vitu vikubwa. Dada yangu alipatwa na ugonjwa wa kuparalyze, lakini kwa maombi chini ya utumishi wa askofu wetu mkuu ametembea. Alikuwa ameparalyze kabisa, lakini sasa anatembea. Neema ya Mungu imetuzunguka. Sasa tumepata bahati hata ya kulima mashamba. Tuna uhakika wa kuvuna.
Haleluya.
Na hata mwaka Mungu akinijalia mwezi wa 6 nitatoa sehemu, ikiwezekana Mungu akinijalia, kilo 300 za mchele.
Acha niimbe, acha nisifu,
Sio wote waliopewa neema.
acha nisifu.
Sio wote waliopewa neema. Acha niimbe nimsifu Mungu wangu. Sio wote waliopewa neema. Oh, waliopewa neema, waliopewa uzima, waliopewa huduma.
Kata. Ukibarikiwa unasema acha niimbe, acha nisifu. Yaani ngoja kwanza, unajua hujasimama kwa sababu hujabarikiwa. Uone hata maana ya kumwimbia Mungu, unafikiri unamwimbia Robert. Umelaaniwa. Mwenye furaha, yani hata ukimuona unaye hata aimbi hivi kama acha nilie, acha niombe, huenda Mungu akanijalia. Hapana. Hapana. Unaimba kwamba umebarikiwa. Furaha yako ni kubwa tu kwamba acha niimbe. Uangalie watu, unamuona kama Yesu tu anashuka juu yako. Yesu anashuka juu yako. Hebu twende tena.
Acha niimbe, acha nisifu, sio wote waliopewa neema. Oh, acha niimbe nimsifu Mungu wangu, sio wote waliopewa neema.
Sio. Sikiliza. Akiwa na hela ndugu zake wote walikuwa wanamshobokea. Alipofilisika ndugu zake wote wakamkataa. Wa haya wanasema bashekera mbali bezile.
Ukiwa na kitu na marafiki wengi, ukifilisika hata rafiki yako anakukimbia. Kweli sio kweli? Unataka kuongeza neno?
Nataka kusema matatizo yanapozidi huwa mtu anakosa uelekeo, hasa watu wanapomtenga na akikosa faraja. Tunatambua huwa tunapotafuta faraja huwa mara nyingi tunatafuta kwa watu, kitu ambacho huwa tunakikosea. Faraja ya kweli inapatikana kwa Yesu.
Amen.
Hapa kwenye huu mkono nina kovu hili hapa.
Ndio.
Ili kovu kisa chake, nilipokosa uelekeo nadaiwa na kila mtu. Kila sehemu. Ilifika wakati nilienda kujificha porini, sehemu moja ambayo kuna majoka makubwa. Nikasema ni afadhali nimezwe na majoka nipoteze maisha. Hiyo nikakaa, hakuna nyoka hata wa kunisogelea. Nikatafuta namna nyingine. Nikirudi nyumbani napigwa maswali mengi na mama. Hatuna chakula hapa, tunaishi vipi? Usingizi haupatikani. Baadaye nikasema haya maisha ya namna gani? Nikaenda kununua sumu ya panya ile yenye vichenga chenga ile, nikanywa. Nikaenda polini nikanywa. Nilipokunywa ile sumu, kilichofanyika tumbo tu lilifanya tititi afu likaacha. Nikawa nasubiria nione nitakufa. Kila nikikaa naona hali haipo sawa, ipo sawa tu, yani hamna tatizo. Nikasema labda kwa sababu nimekaa polini, nikifa maiti yangu itachukua muda kuonekana. Ngoja nikakae karibu na barabara. Nikakaa kaa kaa, hamna kitu. Nikatoka. Nikaenda nyumbani. Nikifika nyumbani hakueleweki. Nikiwaangalia watoto wangu, moja hapo huyu hapo. Nikiwaangalia watoto wangu roho inaniuma. Hawa watoto nawatesa. Nikachukua panado kama 10. Nikanywa zote. Siku hiyo hiyo nimetoka kunywa hiyo sumu, nikanywa panado 10, nikanywa alu 10. Hakuna chochote kilichotokea mwilini mwangu. Nikatoka tena nikaenda kununua sumu ya panya ile ya unga. Hichi kitu baadhi ya watu waliosikia hiyo kitu walikuwa wanaona kama nasimulia ni swala la uongo. Sina haja ya kuongea uongo kwa sababu sitapata faida katika uongo huo. Nikanunua ile sumu ya panya ya unga. Kama utakumbuka kuna mchungaji wa Kibiti, jana nilikuwa nimeenda kuwanunulia sendro watoto, tukaenda kuangalia pale pembeni. Tumefika kwenye ile duka nikaisikia harufu ya sumu. Nikamwambia mzee, humu kuna sumu. Akasema ndio, nimeweka panya wananisumbua. Nikasema sawa, hii sumu mimi nimeshawahi kunywa. Nishawahi kuitumia hiyo.
Ongeza sumu na ruhu
Sasa nikanywa ile sumu. Kipindi nimeinunua ile sumu nikashangilia sana, nikasema yes, hii sumu inaua sana. Sasa naenda kufa. Alafu kuna swali moja jepesi sana, yani sauti ya chini sana ikaniuliza, ukisha kufa then what? Yani moyo ukarudi nyuma. Nikasema sasa kumbe nikifa afu nini kinatokea? Familia yangu naiacha, watoto nawaacha. Nikataka kuitupa ile sumu kwenye mashamba ya miwa, kwenye shamba la mzee Sumai, nikataka kutupa kwenye shamba ya miwa. Nikasema hapana. Sauti nyingine ikaniambia itakusaidia baadaye. Nikaiweka mfukoni. Nikaenda nayo nyumbani. Kufika nyumbani kukaa tena, mama maswali yake yale yale. Tutakula nini hapa? Tutaishi vipi? Na mimi hayo maswali kwangu ikawa ni hakuna suluhisho. Nafanya nini? Nikasema hapa kuliko kuyashuhudia haya mateso, nikachukua hiki kidole nikakichana, nikajaza ile sumu. Nikasema hii kwa kuwa itapita kwenye damu itaenda haraka. Kila nikikaa hamna cha kizunguzungu wala nini. Nikasema hii itakuwaje? Nikachukua ile sumu nikaikoroga nikanywa. Hakuna tatizo lolote. Nikachukua, ukiangalia hapa sema zile alama zimefutika, kuna mshipa upo hapa.
Sawa sawa.
Huu mshipa nilitoboa na sirinji. Nikachukua ile sumu nikaivuta kwenye sirinji, nikaitumbukiza kwenye damu, ili damu ile ikikutana na sumu itafanya kazi kwa haraka. Lakini kama andiko lilivyosema kwamba mtakitafuta kifo, lakini kifo kitawakimbia. Mimi nilikimbiwa na kifo.
Kila nilipojaribu, mara ya mwisho nachukua sasa na chana hii, kuna mshipa mwingine umepita hapa ambapo ndio kwenye hili kovu, na chana ili nijaze sumu. Damu iliyotoka pale rangi yake ilikuwa nyeusi kama hizo spika mnazoona. Tafsiri yake ni kwamba damu ilishatapakaa sumu. Lakini sikuwa na kichwa. Nakumbuka mwaka 2015 mimi niliwahi kuingia kwenye masuala ya siasa. Niliwania ubunge katika jimbo la Ulanga. Nilipigwa juju. Katika lile juju makovu yake nilikuwa siwezi kufanya kazi za kuinama. Yaani niiname hivi siwezi. Nikisimama kwa muda mrefu mgongo unauma. Mke wangu ni shahidi. Kazi nyingi za shamba nilikuwa namwambia mke wangu afanye, mimi sifanyi kwa sababu uwezo wa kufanya kazi hizo sina. Baada ya kunywa hizo sumu na madawa hayo yote, matokeo yake nilipona mgongo badala ya kufa. Hii eneo nilipojaza sumu palivimba hivi. Baadaye kilichofuata kesho yake sauti ikawa inanifuata. Nikienda chooni naambiwa tubu dhambi. Kila nikifanya hivi naambiwa tubu dhambi. Nilimpigia simu mchungaji wake huyu mama ambaye niliwahi kumwambia ukikanyaga katika nyumba yangu nitakufanya kitu ambacho dunia nzima haijawahi kutokea. Nilimuita, maana nilimuona nyumbani, alinifuata nyumbani kunisalimia kwa sababu ni mtu tunayetoka mazingira mamoja. Nikamwambia sikia, sijawahi kuita hapa nyumbani kwangu mimi na wewe kwa sababu umeiharibu familia yangu. Kitendo cha mama kuokoka, nikamwambia kwamba ameiharibu nini familia yangu. Nikamwambia ukikanyaga tena nyumbani kwangu nitakufanya kitu ambacho dunia hii haijawahi kufanyika. Kwa yule mzee aliondoka. Lakini baada ya yote nikagundua kwamba napigana na Mungu. Mimi ndio niliyempigia simu, akaja akaniongoza sala ya toba.
Jamani, mnayasikia hayo? Yesu anaweza. Kawaita wako watumishi. Shetani alikuwa analazimisha wafe. Mungu akasema hapana. Wewe hutakufa bali utaishi usimulie matendo makuu ya Mungu. Na leo yuko hapa anasimulia matendo makuu ya nani? Na wewe unayenitazama hutakufa kwenye kitanda chako. Wewe unayenisikia kwa radio hutakufa. Wewe unayenitazama Australia hautakufa. Unayeniangalia USA hautakufa. Unayeniangalia Europe hautakufa. Unayenitazama Kenya hautakufa. Unayenitazama Burundi hautakufa. Unayenitazama Kyangwali Uganda hautakufa. Unayenitazama Bujumbura hautakufa. Unayetazama Rwanda hautakufa. Wewe ulioko Tabora hautakufa. Yesu utaishi yasimulie matendo yake. Amen. Amen. Ah, sante. Yuko hapa anasimulia matendo ya nani? Makuu ya Bwana Yesu. Mungu akikupenda utatoka hapo ukiwa mzima kabisa. Utalala leo vizuri. Utaamka vizuri. Yaani na wewe kesho kabla haijaisha semina utakuja kusimulia matendo makuu ya Mungu. Acha niimbe basi. Ndio.
Jamani, mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu amenitendea mambo makubwa sana. Yamkini leo ningekuwa mjane, sina mume, lakini hata ndugu alipomkataa mume wangu mimi sikumkataa. Nilikuwa mwanamke wa Kiebrania ambaye nilikubali kusimama kwa ajili ya dhamana ya mume wangu. Kaona kina mama wengine ambao bado mnaona kama wakina baba hawajaokoka, simama imara na Yesu. Yesu yupo. Amina. Lakini naomba niseme neno moja. Nitaifanya kazi ya Bwana mpaka mwisho wa uhai wangu. Na ninasema hivi, mimi ni mwinjilisti. Wakati natoka katika semina hii mwezi wa 6 hapa, nilisema nitaipiga injili mpaka kieleweke. Na kweli mtoto wa kwanza nilimzaa kwenye basi wakati kwa tunarudi Morogoro, na kesho atakuwepo mahali hapa. Lakini pia ninayo timu yangu ya uinjilisti, huwa tunapita masokoni, mabarabarani, minadani, tunapiga injili, injili ya Yesu mpaka kieleweke. Hii Kanani Bible Church. Amina. Bwana awabariki sana.
Haya, Mungu anahitaji commitment kama hizi. Ili ubarikiwe lazima useme maneno kama haya. Na shetani akiona uimara huo anakimbia. Lakini kubwa, akina mama, mume anapohangaika akakosa faraja, anatakiwa ipate kwako. Sasa wewe akifika huna faraja yote, inabidi arudi porini. Maana nyumbani hamna nini. Mume akiona amechoka, amekuja ametulia, mfate, mvue koti, mshike hata ndevu. Mwambie mme wangu pole, pole na uchovu, usiogope, Mungu atafanya njia mahali ambapo hakuna. Lakini sasa sisi akirudi, umeleta nini? Chakula kiko wapi? Mume anashinda la kusema, vurugu. Anajua sio tu chakula, zile vurugu vurugu. Kuna watu mume wao akirudi nyumbani, yani ndio mahali pa vikao. Kitanda ni cha starehe, yani akifanya kitanda cha vikao. Usilale kwanza, hebu simama. Hebu kaa kwanza kitako. Kitanda sio kazi yake hiyo. Akina mama mlioko hapo mnaonisikia, kitanda sio kazi yake hiyo. Tutumie busara. Kile tunachohitaji unaweza kutumia busara mahali pengine. Amina. Ili tuwape waume zetu faraja. Mahali anapokimbilia ni kwa mmewe, ni kwa mke wake ndio kuna. Kwa hiyo tunasababisha waume zetu waende kwenye mabaa wakute tumeshalala ili nao waje kulala. Maana wakija mapema mnaanza vikao ndani visivyoisha. Amka, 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 amka. Jamani, niache nimechoka. Unalala wapi? Unalalaje? Nani kakupa ruksa? Unalalaje? Watoto jua wanakula nini? Karo iko wapi ya shule? Alafu nalala. Amka. Sasa huyu baba bora aende kwa jirani azurure, aje meshalala. Aende polini atafute nyoka wamng'ate kuliko kurudi. Afadhali hata mtoto akikutana na mtoto huyo anamwaga, baba, azungumze chochote. Lakini mama hata kumlaki amlaki. Umerudi? Umerudi mke wangu, umerudi na nini? Mfuko uko wapi? Mbona tunaona mikono mitupu? Unakuja nyumbani kufanya nini? Utakula nini? Nani tupike nini? Watoto wangu watakula nini? Lile jambo linamuumiza sana, anarudi polini. Sawa sawa? Kuna kitu cha kujifunza kwenye ndoa hii. Ukitaka ndoa yako iwe kamili, na baba mchungaji na baba askofu ni ndio mume wako, mtulize. Usimpeperushe. Mfariji. Hizi kesi sio kwa mataifa tu, hata kwa maaskofu na wachungaji. Hawasemi akija hapa wanakula mawe, wanamnyamaza kimya kimya, wana kesi nzito za. Wanawake wana vikao visivyoisha. Mama wachungaji tuna vikao visivyoisha. Wachungaji wanaumia humu ndani kwa ndani, wamo, tunajitahidi. Tujitahidi kwenye makongamano kama haya, tujifunze kwa mifano kama hii. Tuwe faraja kwa waume. Mshike jirani yako mwambie asa wewe. Bwana awabariki kabisa. Mungu asikie kilio chenu na ahadi yenu kwake, awape vifaa, awape nguvu maradufu, mkaiviringishe mvumelo, hata Mungu awapeleke mahali pa juu kabisa, mkawe watumishi wa ngazi nyingine tofauti na hiyo mlio nayo. Laana zote ziame, baraka zije kwenu, kile mlichokipanda mpunga shambani, Mungu awape kuvuna kabisa, mazao yabarikiwe. Kila uchawi usifanikiwe, matatizo ya ukoo na mizimu yasifanikiwe. Anayewalani, anayewabariki katika jina la Yesu. Nenda na uzima wako.